Naam, tukielekea katika masuala ya ushirikiano kati ya Kenya na Ujerumani ni kwamba vijana humu nchini wamehimizwa kutafuta nafasi nyingi za ajira na elimu zilizoko nchini Ujerumani baada ya Kenya na Ujerumani kutia saini makubaliano ya kuwawezesha Wakenya kutafuta ajira na elimu nchini humo. Akiongea huko Narok, Faith Soila Lasoi, afisa mkuu wa taasisi ya kimataifa inatoa mafunzo ya lugha za kimataifa, alisema ujuzi wa kazi pamoja na ufahamu wa lugha za kigeni ni muhimu katika kutafuta ajira kote duniani. Alitoa wito kwa vijana kutumia fursa hizo za ajira ughaibuni badala ya kutegemea ajira za humu nchini pekee.
Professional training, you call it that. So you train, you apply a job, you apply a job actually, or a training in the company, that Ausbildung. So if it is like, if somebody wants to go and work in a hotel, you have to apply for a Ausbildung in that hotel. So they give you a contract. Once they give you a contract, this contract you have to use it to go to the embassy. And for Ausbildung, you really have to be qualified with the language. We have A1, A2, B1, B2 with the languages. You have to be very, very much qualified with the languages because you are learning with the German language. And let's not politicize the opportunity because it's there. It's working.